Digital, haki na ukweli.
Rais wa Iran Masoud Pezeshkian amesaini rasmi mswada ambao unaiondoa Irani kuwa mshirika wa shirika la Atomic duniani IAEA. Huu ni uamuzi mgumu kabisa ambao haukutarajiwa lakini umefikiwa. Assalamu alaikum, amani iwe nawe, peace be upon you. Bila shaka unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Kama ada ya mazungumzo yetu ya kila siku ni kuja kuzungumza na kuangalia kuna lipi ambalo linaendelea ulimwenguni, lakini mada kubwa inabaki kuwa ni mgogoro wa Iran, Marekani na Israeli, na tumeona hatua nyingi zikichukuliwa hivi karibuni. Kule Uingereza, wakati wa serikali ya wa Conservative watu waliamini kuwa hawa wahafidhina wamekuwa ni wahafidhina sana ambao wako upande wa Israeli na wamekuwa wakiziba masikio kwa lolote linalotokea upande wa pili, lakini ujio wa serikali ya Labour ukaweka ishara kutokana na Labour walikuwa wameonyesha kuwa wao watakuwa kinyume na wa Conservative, hasa waliahidi kuwa watashughulikia hasa swala la Palestina, wakizungumza kuwa wanahitaji mataifa mawili yenye kuaminiana na wakiahidi kuwa watazuia usafirishaji wa aina yoyote wa silaha kwenda kwa Israeli. Zaidi ya miezi 6 madarakani, tunayoyaona ni tofauti, kuwa Labour wanasafirisha zaidi silaha kuzidi Conservative, lakini mahakama wiki jana ya Uingereza iliamua kuondoa au mashtaka ambayo yalikuwa yamewasilishwa na mashirika ya kimataifa ambayo yalikuwa yanapinga Uingereza kusafirisha silaha za au kusafirisha vipuri vya ndege za F-35 na kusema kuwa Uingereza itaendelea kusafirisha vipuri. Uingereza anachangia asilimia 15 ya muundo wa ndege nzima ya F-35 ambayo ni ndege inafahamika ndege ya Kimarekani, lakini asilimia 15 ya vipuri vya ndege hii vinazalishwa Uingereza. Kwa hiyo mahakama ya Uingereza iliamua kuondoa hili kuwa sio zuio tena, iendelee. Licha ya kuwa ndege za F-35 zimetajwa na zimetumika sana kwenye kile kinachoendelea Gaza, mauaji na kila kitu. Mashirika mbalimbali yakiwemo Oxfam na mashirika ya Save the Children, Amnesty International yote yaliwasilisha ushahidi wao kwenye mahakama za Uingereza kuonyesha uharibifu unaofanywa na ndege za F-35 kule Gaza na kule Lebanon pamoja na Syria. Hata hivi karibuni mashambulizi ya F-35 yalielekea kule Iran ambako mamia ya watu waliuawa katika vita inayofahamika kama vita ya siku 12. Uingereza imekwenda mbali zaidi na sasa bunge la Uingereza limeamua kupeleka mswada ambao uko hatua za mwisho kabisa kuzuia waandamanaji ambao wanaingia barabarani kwa ajili ya Palestina na hata kupeperusha bendera na vyovyote vinavyoonekana kuhusu kutetea Palestina, na wanataja kama kuwa uamuzi huo utakuwa ni kama mashtaka yake yanaweza kuwa sawa na ugaidi. Kitendo hiko cha kusema tu kuwa Wapalestina au Free Palestine itahesabika kuwa ni ugaidi. Sasa kile waliahidi Leba na kile wanakuja kutekeleza ni vitu viwili tofauti. Katika hili Pentagon imetangaza kuwa imerudisha nyuma programu ya nyuklia ya Irani baada ya mashambulizi yaliyofanyika usiku wa tarehe 22 yaliyofanywa na ndege za Kimarekani zile GBU 57 au GB2 ambao walitumia GBU 57. Wanasema wamerudisha nyuma programu ya nyuklia ya Irani takriban kwa miaka 2. Bado ni mwendeleo wa kukinzana kwa taarifa zinazotolewa na Marekani ambazo zote hazina uhakika. Taarifa za Trump anasema kuwa ye amemaliza kabisa programu nzima, haipo na haitokuja kutokea. Taarifa za CIA wanasema kuwa walirejeshwa nyuma few months, wanasema yani miezi michache. Taarifa inayotoka Pentagon inasema wamerejeshwa nyuma kwa miaka 2. Bado haifahamiki uharibifu ni kiasi gani. Waziri wa kigeni wa Iran Abbas Araghchi akiongea na vyombo vya habari vya magharibi juzi anasema kuwa uharibifu ni mkubwa sana, lakini bado Irani haijaruhusu hata mkaguzi mkuu wa IAEA Rafael Grossi kuingia kwa ajili ya ukaguzi ili akague ajue kiasi kiwango gani, huku vyombo vya habari kadhaa vya Irani vikimwandika Grossi kama muhaini ambaye ni jasusi wa Mossad na hukumu yake haiwezi kuwa tofauti na hukumu ambayo wanapewa majasusi wengine wa Iran wakikamatwa, ambao hukumu yao huwa ni kunyongwa, jambo ambalo limelaumiwa sana na nchi za Magharibi.
Wakati nchi za magharibi zinalaumu hilo, rais wa Iran Masoud Pezeshkian alisaini rasmi mswada ambao umetoka bungeni ambao uliidhinisha kuwa Irani sasa itajiondoa IAEA kushirikiana nayo kabisa, huku waziri wa kigeni wa Iran Abbas Araghchi akisema kuwa Grossi hakaribishwi tena Teherani, kwa hiyo anatakiwa kuondoka, huku Iran ikisema kuwa itafumua kamera zote za IAEA kwenye vinu vyake vyote vya nyuklia, wakimshutumu kuwa jasusi wa Mossad. Iran imekuwa ikimlaumu Rafael Grossi pamoja na IAEA yake kwa muda mrefu, hasa baada ya udukuzi mkubwa wa taarifa zilizotoka kule kwa Israeli. Baada ya kuzidukua, Irani ikatoa taarifa ikasema kuwa imepata ushahidi wa moja kwa moja kuwa shirika la Atomic duniani lilikuwa linatumika na Israeli dhidi ya nchi yao. Maana yake kuwa ofisi ya IAEA ilikuwa ikichukua taarifa na kuzipeleka moja kwa moja kwa Israeli, na ndio ilipelekea vifo vya wanasayansi wake wengi au Israeli kupata kujua vinu na hifadhi ya nyuklia ya Irani mahali ilipo. Akiwa kwenye mahojiano na kituo cha Al Jazeera, Rafael Grossi alikanusha baada ya kuulizwa kuwa ni kweli alihusika kutoa taarifa, akasema hapana, kwa sababu wao hawafungamani na upande wowote na wala hawawezi kujua adresi zilipo za wanasayansi wao. Kwa hiyo alikataa swala hili, lakini Irani imebaki na msimamo na kushikilia kuwa ikiwa kweli Rafael Grossi sio agent au double standard, alipaswa alani kile kilichofanywa na Israeli katika ardhi ya Irani, kwa sababu Irani inasisitiza kuwa urutubishaji wake wa urani ambao unathibitishwa pia na Rafael Grossi haukuwa unaelekea kwenye nyuklia. Na Rafael Grossi mara kadhaa amenukua akisema kuwa urutubishaji wa urani wa Iran hapakuwa na dalili yoyote ya kuwa Iran wanatengeneza nyuklia, kama taarifa iliyotolewa na shirika la kijasusi la Marekani ambao liko chini ya Tulsi Gabbard, ambaye naye alithibitisha kuwa Irani haikuwa inaelekea kuwa kumiliki nyuklia kabla ya kukanusha taarifa yake baada ya kupewa vitisho na Donald Trump na kubadili kauli kuwa Irani walikuwa wanaelekea kutengeneza nyuklia. Lakini ni taarifa mbili ambazo zitolewa na mtu mmoja ambaye anaongoza shirika kubwa, taarifa mbili tofauti. Grossi anakiri kuwa Irani hawakuwa hivyo. Sasa Irani wakamtaka Rafael Grossi na IAEA, ikiwa haya unayoyazungumza ni sahihi, basi tunataka ulani kile kilichofanywa na Israeli na Marekani kwenye ardhi yetu, kwa sababu unafahamu kuwa Irani bado ilikuwa inatekeleza wajibu wa IAEA, lakini wanatekeleza shirika la NPT, ukaguzi na kila kitu, lakini Irani imeshambuliwa ikiwa kwenye mazungumzo. Sasa wakamtaka Grossi alani tukio hilo, na Rafael Grossi akakataa kulani. Ni mpaka sasa hajalani kile kilichofanywa na Israel, licha ya kukiri kuwa Israeli wamefanya kitu ambacho sio sahihi. Uamuzi wa Irani kumzuia Rafael Grossi kuingia kwenye nchi yao umelaniwa na Uingereza, Ufaransa na Ujerumani kwa kiwango cha hali ya juu, huku wakitishia kuwa huenda wakarejesha vikwazo vyote, jambo ambalo limesukumwa na waziri wa mambo ya nje wa Israel, Israel Katz, akizisukuma hizi nchi kuwa zinapaswa sasa zirejeshe vikwazo vyote kamili. Irani analazimishwa aendelee kuishi kwenye makubaliano ya JCPOA ya mwaka 2015 ambayo yaliingiwa na Rais Barack Obama, ambayo Donald Trump alijiondoa mwaka 2018 na kurejesha vikwazo kamili. Yaani Irani alikuwa na makubaliano na Marekani mbele ya mashahidi Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, Uchina na Urusi. Wote walikuwa ni mashahidi wa makubaliano hayo. Lakini Donald Trump aliamua kujiondoa Marekani mwaka 2018 na kurejesha vikwazo. Maana yake kuwa mshirika mmoja wa mkataba aliamua kuvunja mkataba na kujiweka pembeni. Lakini waangalizi na mashahidi wote wa ule mkataba wanataka kumwekea vikwazo mshirika mmoja wa mkataba ambaye ni Irani, anataka kuwekewa vikwazo kwa sababu ya kutotii vifungu vya mkataba ambao mshirika mmoja alishajiondoa miaka mingi toka 2018 alikwishajiondoa na kurejesha vikwazo. Yaani Irani anapaswa aendelee kuheshimu vifungu vya mkataba ambao tayari ulikwisha kuvunjika. Sasa hii ndio unaweza ukaielewa kuwa double standard ambayo mara kadhaa inakuwa iko ya upande wa Ulaya. Lakini washirika hawa wote ambao wametishia kuwa ni lazima Rafael Grossi aingie Iran kukagua vinu vya nyuklia, wakati Iran wanasema kuwa hawatomruhusu kuingia, Wanalani Irani na kutishia kuweka vikwazo Uingereza, Ufaransa na Ujerumani, nchi zote ambazo Irani amewaambia kuwa ikiwa nyinyi ni nchi ambazo mnaishi kwenye haki, basi tunaomba mlani kilichofanywa na Marekani na Israeli kwenye ardhi yetu, kwa sababu kilichofanywa kilikuwa kinyume cha sheria zote. Nchi zote zimekataa kulani swala hilo. Bado Irani haijakubali mazungumzo na Marekani, hasa wakisisitiza kuwa hakuna haja ya mazungumzo yoyote wakati tulishambuliwa tukiwa kwenye mazungumzo. Wanauliza kuwa nini kilichopelekea tukashambuliwa hali ya kuwa tuko kwenye mazungumzo, mazungumzo ya kile kile ambacho tulishambuliwa. Maanake kuwa hapakuwa na haki yoyote ya kuishambulia Irani hali ya kuwa Irani ipo kwenye mazungumzo. Maana yake kuwa Marekani, Israeli walihadaa, au tuseme Marekani ambaye alikuwa na mazungumzo alihadaa mazungumzo akiwa kwenye meza ya mazungumzo, lakini akiwa upande wa pili na mambo mengine ambayo kuwa alikuwa akiyapanga yeye na Israeli. Lakini baada ya mambo yao kushindwa na kufanikiwa, wanamtaka tena Irani arejee kwenye meza ya mazungumzo ili wajaribu sasa kumdhibiti kwa njia ya kitu kinaitwa diplomasia, au diplomasia ndiyo njia pekee ya magharibi ambayo hutumika kudhibiti. Vitu viwili vya magharibi huenda pamoja, kitu kinaitwa demokrasia na kitu kinaitwa diplomasia. Hivi vitu viwili vyote ni zao lililotengenezwa magharibi kudhibiti jamii moja au kudhibiti nguvu ya upande mmoja. Watakupeleka kwenye demokrasia, watakupeleka kwenye diplomasia, njia pekee. Lakini hivi vitu huwa havifanyi kazi pale inakuwa kinyume chao. Kila unapoona kuna maafikiano ya kidiplomasia, maafikiano ya kidemokrasia, basi fahamu kuwa yanawapa wao kikubwa zaidi kuliko ambacho wewe unastahili kupewa. Kwa hiyo hii ni kama kitu ambacho kinatumika kwa ajili ya kuwalinda wao na kile ambacho unakiona. Sasa Irani anacheza kwenye midundo ambayo wanaidunda wao, na anafahamu kabisa kuwa hivi sasa ndio wakati wake, ukizingatia kuwa si Marekani wala Israeli ambaye hivi sasa anatamani kurejea kwenye vita na Iran katika kipindi hiki, na Irani anafahamu hilo kuwa hawawezi kuja kwa vita katika kipindi hiki kwa sababu wameumia na madhara wameyapata, na sio rahisi, na wamegundua nguvu kubwa sana. Kwa hiyo mpaka wajipange kwa muda. Katika kipindi ambacho wao wanajipanga, Irani anapaswa naye amalize ambacho amekuwa akikitafuta, kutimiza kile ambacho anakitaka. Abdul Qadir Khan, AQ Khan maarufu kwa Pakistani, anafahamika kama mwanasayansi mkubwa wa Pakistani ambaye ndiye aliyetengeneza nyuklia ya Pakistan. Anasema aliwahi kuwalaumu Irani kwa sababu wakati anafanya programu ya nyuklia ya Pakistani kabla haijawa, ni wakati ambao alikuwa anashirikiana na Irani kutoa utaalamu wake wa science na kila kitu, na alikuwa akisaidia Irani, Libya pamoja na Korea Kaskazini. Irani ikasukumwa nyuma kutimiza hili kwa sababu ya misingi yake ya kidini, kwa kuhofia kuwa na kuvuka mstari kwa fatwa ambayo ilikuwa inatakiwa itoke ya kiongozi mkuu Khamenei. Lakini Irani haina guarantee yoyote ya usalama hivi sasa bila kwenda kumiliki nyuklia. Kwa hiyo AQ aliwahi kuwalaumu na kusema kuwa wakati Pakistani inatangaza kuwa tayari ina bomu la nyuklia, ilipaswa itangaze pamoja na Irani kuwa wote wawe na nyuklia, lakini Irani ilirudi nyuma yenyewe kwa kutokana na misingi yake na fatwa ambazo zilikuwa bado hazijatolewa na kiongozi mkuu wa kidini. Bila shaka Irani inafahamu kuwa hakuna waranti, hakuna usalama, hakuna uhakika wa uwepo wa serikali yao, hakuna chochote ambacho kitawapa usalama na uhakika wa kuwepo bila kumiliki nyuklia. Sasa akili kumkichwa, wao wataamua kuwa waende au warudi kwenye meza. Naona Irani kurejea kwenye meza, lakini wacha kwanza awaonyeshe kuwa na yeye ni nchi ambayo anaweza kufanya maamuzi bila kushinikizwa. Asanteni.
Sapoti Rahby Digital leo kwa kununua t-shirt nzuri na bora kabisa kwa bei ya shilingi 50,000 tu. Mapato yote yatatumika kukuza na kuimarisha huduma zetu ili tuendelee kukuletea kazi bora zaidi. Weka oda yako sasa kwa WhatsApp namba 0672476301 au 0654467177. Kumbuka kuwa malipo haya ni kwa ajili ya sapoti na sio biashara ya kawaida. Na kwa atakaojiunga na programu hii watatambuliwa rasmi kama wanafamilia wa Rahby Digital. Tushirikiane kuijenga Rahby Digital. Kwa pamoja tunaweza.